Alika muda na saa kama na huu, kwa uwezo wetu hatuwezi chochote. Namtia mhubiri vitanda vya mikononi mwako Baba, naomba umjaze, mpe nguvu, umnenee yeye, hawezi bila wewe. Yesu, ninakuita mchana wa leo, uwe mchana wako Baba, usimpungukie kamwe. Ee Yesu, onekana mahali hapa. Yesu, naamini hautatachililia kwa sababu sisi ni wana wako. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen.
Karibu mhubiri wetu wa leo, na Mungu akubariki. Amen.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Furaha iko kama iko pepea Yesu. Haleluya. Kweli leo ni furaha kubwa sana kuona taifa kama kubwa hili linaingia katika ufalme wa mbingu. Ni furaha kubwa sana kwetu na ni furaha tena kubwa sana katika mbingu. Haleluya. Naendelea kumshukuru Mungu kwa mambo yote ambayo yamepita, na mimi nataka tuzungumzie hili jambo ambalo limepitikana siku ya leo,
And I wanted us to talk about what happened today.
sababu inaomba tuendelee kulielewa vizuri.
Because the reason is because we must keep understanding it better.
Bwana asifiwe.
Amen.
Juma yenyewe ilisha, mchungaji wetu alitufundisha juu ya ubatizo
The past week, the pastor was teaching us about baptism.
na akagusia tena kidogo juu ya wokovu,
And he also talked about salvation.
na ni hapo hapo tu nitasimama na sitenda kinyume naye.
And I'm going to talk about the same thing. And I won't go against what he said.
Nataka hivi vitu tuvielewe vizuri.
I wanted us to understand these things better.
Haleluya.
Amen.
Maana muda wenye tunafika ndani muda mgumu sana.
Because we are in hard times, difficult times.
Ukiwa ukitazama na macho yako
If you look at with your physical eyes
na dalili zinazoendelea mbele, utatambua ya kwamba kweli dunia hii imeisha.
and what's happening, if you use the spiritual eyes, you realize that the world is coming to an end.
Haleluya.
Amen.
Na kabla haujaona hiyo na hujatambua hiyo,
And if you have not seen that or realized that, you're still behind.
ungali nyuma sana. Tafadhali ugomboe muda.
And please, you need to catch up with the rest of us.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wakati ambao kutakuja mambo mengi
We're living the times where things are going to come.
na kutasimama imani nyingi,
And a lot of faith is going to come, different religions.
na maandiko yanatuambia hata wale ambao walikuwa wamesema katika imani ya kweli
The Bible says even those who are standing in the true faith will move from their faith.
watatolewa katika imani yao. Haleluya.
Amen.
Na tunao shuhuda ya watu wengi
And we already have the testimony.
walioshangilia kama vile umeshangilia,
And people that were baptized,
waliofurahi kama vile umefurahi, na waliozipitia hatua zenye umepitia siku ya leo, na wengi wametoka katika imani yao.
they rejoiced like how we're rejoicing. They also went through the things that you went through today. And a lot of them have left their faith.
Haleluya.
Amen.
Kumbe imani inaomba kuilinda.
Therefore, we must protect our faith.
Na tutailindaje?
And how are we going to do that?
Ni lazima tuwe na ufahamu ndani ya neno la Mungu, maana wale wanaolishika neno la Mungu watasimama imara, watatikisika.
We must have knowledge in the Word of God. Because those who hold on to the Word of God will stand firm and will never be shaken.
Haleluya.
Amen.
Na nataka tuzungumzie tu juu ya jambo kidogo ambalo linasema ya kwamba wokovu ni funguo ya ufalme wa mbingu.
And I also wanted us to talk about small that says salvation is the key of the doors of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu ni funguo ya ufalme wa mbingu.
Salvation is the key to the doors of heaven.
Turudilie tena ile andiko ndani ya Yohana 3:5.
Let's repeat again the written John 3:5.
Mungu linasema,
Amen.
Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Amen.
Soma na lifuatalo.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesema wokovu ni funguo la ufalme wa mbingu.
We say that salvation is the keys to the doors of heaven.
Pasipo wokovu hauwezi ukaingia katika ufalme wa mbingu.
Without salvation, you cannot enter the kingdom of heaven.
Haleluya.
Amen.
Ingalau ulikuwa umesoma masomo mengi,
It does not matter if you went through a lot of school or had a lot of
ingalau mwenye una tabia nzuri,
even if you have good behavior,
unasema na watu vizuri,
you speak well with people,
unagawanya mali zako kwa maskini,
you share your riches to the poor,
unatoa mali zako kwa wajane,
you share your riches to the widows.
pasipo wokovu hauwezi ukaingia katika ufalme wa mbingu.
Without salvation, you cannot enter the kingdom of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingalau umeshiriki kanisa maisha yako yote,
Even though you went to church your whole life,
umefanya huduma za kanisa, umetoa sadaka, umefanya kila huduma zote zifuatazo, umeyatoa mali yako, umesaidia wachungaji, umesaidia Wakristo,
you worked in church, you gave offerings, you did everything that you were required to. You gave your riches, you helped the pastors and the Christians.
kama haukupitia wokovu hauwezi ukaiona mbingu.
If you did not go through salvation, you cannot enter the kingdom of heaven.
Haleluya.
Amen.
Hizi habari tunatoka kuzisoma,
What we just finished reading,
ilikuwa mfarisayo mmoja mwenye alikuwa anaitwa Nikodemo.
there was this man named Nicodemus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaonekana kuna wengi hamjua historia ya Nikodemo.
It seems like most of us don't know his story.
Katika historia ya Wafarisayo mulikuwa na wale watu ambao walijifunza sheria kabisa
In the stories of Pharisees, there were people that were really taught law
mpaka kwa ile hatua ya mwisho.
to their last point.
Unajua, kwa hiyo wakati walikuwa wanajifunza sheria,
And because they were learning the law,
ninaweza nikasema ni kama vile watu wanajifunza masomo,
I can say that's like people who go to school.
anamaliza masomo ya msingi, anaingia mu college, anasoma zile PhD,
And then they finish middle school, they go in college, they take the PhD,
anasoma zile masters, mpaka anafikia kwenye level ya mwisho kabisa.
and then they finish their studies.
Na haikukuwa kwa watu wote kule Mafarisayo.
And it was not everybody only spoke of God.
Kwa njia nyingine utasema Nikodemo alikuwa ni mtu aliyeelimika sana katika mambo ya kimungu.
In another way, we can say Nicodemus was a person that really knew God because he read so much about him, studied him.
Haleluya. Na wale wenye walikuwa wanafika kwa zile level walikuwa wanaita walimu,
And people that were on his level, they were called teachers.
wengine walikuwa wanawaita hata warabi.
And they used to call them rabbis.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inatuambia pia kama Paulo naye alisoma masomo mpaka masomo ya juu sana, hiyo masomo ya kisheria,
And the Bible tells us that Paul also studied the same way. He also finished the school of law.
na kazi zote alizozifanya kuwaua Wakristo, kuangamiza makanisa, alijua kama yuko anamtumikia Mungu.
With everything that he did to these Christians, he thought he was working for God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu moja imenifurahisha juu ya Nikodemo.
There's something that made me happy about Nicodemus.
Maana wa Nikodemo walikuwa wengi, alikuwa na mafarisayo wengine wenye wako kama na yeye, lakini hawa mafarisayo waliamini tu wale walimu wao, waliamini wale wakuu wa sheria zao, na ndio maana hawakumwamini Yesu, ndio maana hawakumkubali Yesu, maana walijua ya kwamba hakuna mtu mwingine mwenye anaweza kuwa na ufahamu kushindia wale walimu wao.
Because there were a lot of him. He had a lot of Pharisees like him. Those Pharisees, they only believed their teachers. They only believed those people that led them. That is why they didn't believe in Jesus. They did not accept Jesus. Because they knew that nobody else can have the knowledge like how the teachers did.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wengine walipojaribu kusikia habari zake, na wakati walikuwa nasikia anatokea Nazareti, wengi walisema Nazareti panaweza tokea kitu kizuri.
Even though some people tried listening to their story, and when they heard that Jesus came from Nazareth, they asked themselves, can something nice come from Nazareth?
Hivi Nazareti kunaweza toka mtu mwenye akili kweli?
Can a knowledgeable person really come from Nazareth?
Haleluya.
Amen.
Lakini Nikodemo
But Nicodemus,
yeye akamtazama Yesu na akasikiliza sana maneno Yesu alikuwa anasema.
he looked at Jesus and he listened to what Jesus was saying.
Yeye kwa level yake, huyu kuna kitu ananishinda huyu.
And on his level, there's something he knows that I don't know of.
Haleluya.
Amen.
Na kisha Nikodemo akakamata hatua ya kusema ende kumuona Yesu.
And then Nicodemus said, I'll go see Jesus.
Biblia inasema alienda kumuona Yesu, ilikuwa saa za usiku.
The Bible says he went to visit Jesus at night.
Kwa nini Nikodemo alipenda aende kumuona Yesu usiku?
Why did Nicodemus went to see Jesus?
Mafarisayo wasimuone, maana wangelimuona wangelisema huyu tuliyemwamini kama mwalimu, na mbona gani anaenda kuona huyu mtu ovyo ovyo?
So that the Pharisees won't see. Because if they had seen him, they would have said, we believed you as our teacher. And if he's going to see that person,
Maana wao hawakumjua Yesu kama Masia, walimjua kama mtoto wa Maria, walimjua kama na walimjua kama seremala aliyekuwa akisaidia baba yake kurana mbao.
Which, because they didn't think of Jesus as the Messiah. They thought of him as the son of Joseph. They only knew him as the son of Joseph. And they only knew of him as the son who helped his father.
Na katika wale wale kuna wale wale hata wamoja wenye Yesu alifanyia kazi zao.
And through all those people, there are those people that Jesus helped with their works.
Haleluya.
Amen.
Maana alikuwa seremala na hawakukubali kabisa Yesu kama anaweza kuwa mwana wa Mungu.
Because he was a worker. And they did not believe that he would be a son of God.
Lakini Nikodemo alipomtazama na maneno aliyokuwa akisema, kasema hapana,
But Nicodemus, he looked at him with the words that Jesus was saying. He said to himself, no,
huyu kuna jambo ananishinda.
there's something that he knows.
Ila kaamua aende usiku, maana naogopa Wafarisayo wasimuone.
But he decided to go at night because he was afraid to be seen by the Pharisees.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu anapendaka sifa.
We all need, or we all want praise.
Kila mtu anapendaka kubaki juu.
We all want to be up there.
Haleluya.
Amen.
Na ile imezuia wengi kukuja katika ufalme wa mbingu.
And that have stopped many to come to the kingdom of God.
Ah, wale walokole wale wale. Haleluya.
Amen.
Mezuia watu wa madini wengi kuokoka.
It stopped a lot of people to be saved.
Si kusema hawajatambua kama mko katika kweli,
I'm not saying that they don't know that we're in the truth.
lakini anaona sasa wakiniona ninaenda kwa wale wataniwazia nini?
But they say to themselves, if I go to those people, what will they say about me?
Mimi sheke mzima. Haleluya.
Amen.
Mimi mufti mzima nikienda kwa wale wataniwazia nini?
Me share. If I go to those people, what would they think of me?
Na wengine wa madini mengi.
And a lot of our religions.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikodemo akaja kwa Yesu akamwambia maneno huku nasema na mambo huku nayafanya haiko mambo ya kawaida.
Nicodemus went to Jesus. He said to Jesus, the words you're saying and the things you're doing, they're not normal.
Mtu mwenye anawezi tu kufanya mambo haya na kusema maneno kama yale huku nasema, ni lazima akuwa anaitoa kwa Mungu na iko anaongozwa na Mungu.
The only person that is capable of doing these things and is capable of saying the things that you're saying, they have to get it from God and being led by God.
Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia Nikodemo,
Jesus told Nicodemus, if you're not born again, you cannot enter the kingdom of God.
usipozaliwa mara ya pili hakuna kuingia ufalme wa mbingu. Ha! Nikodemo akamwambia, sasa inawezekanaje mimi mzee nizaliwe tena mara ya pili?
Nicodemus asked Jesus, how is it possible for me old, I'm this old, how can I be born again?
Yesu akamwambia, wewe uliye mwalimu wa sheria, jambo kidogo hivi linakushinda?
Jesus told him, you're the teacher of law. How can this little thing seem impossible to you?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikodemo alikuwa anajua sana mambo ya kimungu.
Jesus knew a lot about God. I mean, Nicodemus.
Kwa nini hakuweza kutambua jambo lile Yesu aliyemwambia?
Why didn't he know what Jesus was saying? Why didn't he know what Jesus was saying?
Haleluya.
Amen.
Na nijibu ni kwa nini?
Who would answer to why he didn't know what Jesus was saying?
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kufunuliwa mambo ya ufalme pasipo kufunuliwa na Roho Mtakatifu.
We cannot know the things of the kingdom without being revealed to it to us by the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Wandugu wenye wametoka kumpokea Yesu na kubatizwa, kuna mambo mengi ambayo walikuwa bado hawajafunuliwa, lakini wakijitoa sana kusoma Biblia pamoja na kuomba na kushiriki kanisa, kuna mambo mengi Mungu anaenda kujifunua kwao na kuna kazi nyingi watazitenda katika ufalme.
Our beloved that just received Jesus, there are a lot of things that they weren't revealed to. But if they give themselves to the Bible and praying and coming to church, there are a lot of things that God is going to reveal to them. And there are a lot of works that they're going to do in the kingdom.
Haleluya.
Amen.
Nikodemo hakuweza kufahamu, lakini pamoja na masomo ya Nikodemo, pamoja na ufahamu aliokuwa nao, na Biblia inatuonyesha ya kwamba hawa Mafarisayo kwa matendo walikuwa kwa kiwango cha hali ya juu sana, maana walifahamikana sana mbele ya watu, walisalimiliwa sana mbele ya makusanyiko, juu walikuwa na matendo mazuri, hata mivalio yao wenyewe, hata kutembea yao wenyewe, walikuwa wanafananishwa watakatifu,
Nicodemus didn't know. But with the studies that he had and the knowledge he had, because of the knowledge he had, the Bible tells us that those Pharisees and their deeds, they were up, they were in the high. Because they were known to people. They were very respected in front of people because they had good deeds. And the way they were dressing, the way they walked, the people thought they were holy, but their hearts were dirty.
lakini roho zao zilikuwa chafu. Haleluya.
Amen.
Maana walikuwa kupata msamaha.
Because they were not forgiven just yet.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna njia ingine unawezi kuipitia kuingia katika ufalme wa mbingu pasipo kuokolewa.
There's no other way that you can go through to get to heaven without receiving salvation.
Haleluya.
Amen.
Na jambo hili linafanyikana kwa imani.
And this deed or this thing is done with faith.
Ni lazima ndani ya moyo wako ukubali ya kwamba nimeingia katika ufalme
It's a must that in your heart
You have to believe that I'm going to another kingdom coming from this one kingdom.
mwingine, na nimetoka katika ufalme huu mwingine. Na kabla haujafahamu lile,
And if you have not believed or understood that,
utaendelea kutumikia ile ufalme mwingine kwenye umetoka.
you're going to keep working for the kingdom that you just came from.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nauliza sasa ulizo.
I am going to ask a question.
Siwaambia tunataka kuzungumza.
I told you that we're going to have a conversation.
Nikisema wokovu nitagusia na ubatizo kidogo.
If I say salvation, I'm also going to talk about baptism.
Haleluya. Je, mtoto mdogo anaweza akaokoka?
Can a child be saved?
Ni ulizo wa kanisa mzima.
It's a question to the whole congregation.
Mtoto mdogo
Can a child or a small kid be saved?
anaweza akaokoka? Tulisoma sana hatua za kuokoka.
We talked about the levels of being saved.
Tulisoma Waroma 10 mstari wa 9.
We read Romans 9.
Na tulisoma maneno mengi katuonyesha kwamba ni lazima umesikia neno la Mungu.
And also read a lot of things that tells us you must hear the word of God.
Na neno la Mungu limekuletea kuimarishwa kiimani.
The word of God which brings faith.
Na andiko nasema imani inakuja kwa kusikia, ni kusikia neno la Mungu.
And the word says faith comes by listening to the word of God.
Mtoto kidogo anaweza akaokoka.
Can a child be saved?
Mtoto kama Daniel.
A child like Daniel.
Ulizo jibu liko kule kwa dada yetu kule. Esther, simama ukajibu. Grace.
Mimi nasema ndio because Biblia Yesu anasema mbele ya Mungu hakuna age. So
I'll say yes because the Bible says, God said in front of him, there's no such thing as age.
Yeye anasema ndio, mbele ya Mungu hakuna miaka.
na tena anasema mwache watoto wangu wakuwe
And he also said, let the children come to me, because the kingdom of heaven is theirs.
Mwache watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wao. Haleluya. Nataka jibu lingine liliko tofauti na lake.
I want a different answer.
Mtoto mdogo anaweza akaokoka?
Can a child be saved?
Mtoto hawezi akaokoka kwa sababu yeye hajakuwa na dhambi yoyote.
Haleluya. Mumchapie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waroma kinatuambia
The book of Romans tells us
neno liko katika kinywa chako
the word is in your mouth
na imani katika moyo wako.
and faith in your heart.
Eti kila mtu atakayekiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu Kristo alikufa na Mungu akamfufua katika wafu
It says whoever says with his mouth that declares that Jesus died and God resurrected him from the dead, that person will be saved.
atakuwa ameokolewa. Haleluya.
Amen.
Mtoto mdogo anawezi kuamini maneno ya Mungu?
Can a child believe the word of God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaweza kuyasikia lakini hajajua kuchagua kibaya na kizuri au kuchukua nani uamuzi, anasikia tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nitawapa mfano ya katoto kadogo haka.
I'm going to give you an example of that little boy there.
Huyu mara mingi yeye anatukumbushaka saa za kuomba magharibi.
Most of the times he's the one that reminds us to pray at night.
Na kama watu wamejificha mu vyumba vao, yeye atapita iko nagonga milango, it's time to pray, it's time to pray, it's time to pray.
And if people are in their rooms, he's going to go around knocking, saying it's time to pray, it's time to pray.
Anawashusha wote chini.
And bring all of them downstairs.
Na nataka yeye ndiye alete nyimbo ya kuanza maombi.
And he wants them to be the one leading the song.
Huyu Daniel huyu.
Daniel there.
Na ukimtangulia kuleta nyimbo analia.
And if you bring a song before him, he's going to cry.
Na kuna nyimbo zimazima anaisikia hapa analeta, anaosema maneno tatu lakini kwa anaimbisha tu.
And there's songs that he brings, he'll sing three words and we'll go with him just like that.
Na tunaendana naye tu hivyo hivyo. Lakini mkianja kuomba yeye ndio anaanza ruka, anakimbia kula, anaenda kule.
But when you start praying, he start running around.
Haleluya. Ajue jambo lolote.
He doesn't know anything.
Na nikibadilisha tu kumshika na mweka kwa mikono yangu hivi, anatulia, hawezi toka tena.
And when I hold him, he comes down, he cannot go.
Maana yeye kama kuomba naomba discipline, hakuna kucheza.
Because he knows while praying, he has to be disciplined.
Haleluya.
Amen.
Kwa ukweli watoto hawajui lolote.
It is true that kids don't know anything.
Na ndio maana Yesu akasema hawa watoto wadogo ufalme wa mbingu ni wao.
And that is why Jesus said, these little kids, the kingdom of heaven belongs to them.
Na nyinyi msipofanana na watoto wadogo hamutaingia katika ufalme.
And if we do not be like these little kids, we will not enter into the kingdom.
Haleluya.
Ni watoto wadogo jameni.
But it's true, the kingdom of God belongs to the little kids.
Mahali niko tuna majirani wengi wazungu na weusi.
Where I am, we have a lot of neighbors, white and black.
Hatujajuana hata na jirani mmoja sababu kila mtu ni kwake.
We haven't spoke to them because we're all about our own.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa watoto hawa washakuwa na marafiki, na watoto wazungu wanatokea kule, wanatoka kule, wanakuja hapo kwa nyumba kucheza.
But these little kids, they have so many friends already. They all come together and play.
Wanaingia nyumbani, wanapanda juu, wanashuka, ni marafiki wao.
They get into the house. They're his friends.
Wazazi wao hatuwajue.
We don't know their parents.
Hatuendaka kuona wazazi nao wakujaka kwetu, lakini watoto walishaka kuwa na marelationship zao tayari.
We've never went to visit them. They've never come to our house. But the little kids already have the friendship.
Haleluya.
Amen.
Lakini sisi tunajitilia mipaka.
But we put a
Mipaka. Limit.
limit.
Hivi amuone kama kuingia mfalme wa mbingu itakuwa ngumu sana.
Don't you see that it's going to be hard for us to get to the kingdom?
Maana Mungu anatuonyesha mfano ya watoto wadogo.
Because Jesus shows us an example.
Haizi kuwa haya musie mkwe watu wanachukiana na watu wenyewe wanawekeana masira.
It's not that within us there are no people that are holding something against each other.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mimi mara nyingi naogopaka neno la Mungu hili.
That is why most of the times I'm afraid of the word of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto wanakuja mbele za Bwana, tunawaweka wakfu kwa kabisa mikono ya Mungu na kuwaombea mpaka wakati watafikia miaka ya kuanza kutambua na kujua mema na mabaya, ndipo tunaweza kuwabatiza.
The little kids come in front of God. We give them to God and we pray for them. Till they're old enough to know the good and bad. Then we can baptize them.
Au hausemi watoto, ule kijana wangu pale, kijana njona ni tena ule mwana miziki kiko wapi kale watoto Moses, wale wote ni watoto, lakini miaka wanafikia ndani walishapata ufahamu, wanaanza kuelewa.
They're all still kids, like Moses. But his age, he knows.
Kuna kidole pale, fanya haraka haraka juu tuko tunataka kumaliza.
Kama watoto hawafahamu Biblia au maneno ya Mungu, then watoto wa kidogo, like wametoka zaliwa, watakufa, wapi ndio wanaenda?
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeshatuambia wale ufalme wa Mungu ni wao, hawana hatia.
The Bible already told us that the kingdom of heaven belongs to them.
Haleluya.
They're sinless.
Na kwa hiyo ile ni jibu tosha mahali gani wanaendaka, hawana dhambi yoyote.
Therefore, that tells us where they go after dying.
Acha niulize ulizo la pili.
But let me also ask the second
Tunaweza tukabatiza mtoto mdogo?
question. Can we baptize the little kid?
Mtoto mdogo anaweza kubatiziwa?
Can a child be baptized?
Jibu. Haleluya. Kwa nini hatuwezi kubatiza mtoto mdogo?
Why can we not baptize a little kid?
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunabatiza mwenye amekwisha kujua mema na mabaya.
We baptize those who know good and bad.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jibu sahihi nasema wokovu ndio unatangulia, ubatizo unakuja baadaye.
The right answer says salvation. Salvation comes first and baptism comes after.
Ndio kanuni ya Biblia. Kwa hiyo mtoto hawezi kupokea wokovu sababu tayari yeye ni mtakatifu, hana dhambi na hawezi kubatizwa, maana aliyeamini na kutubu ndiyo anabatizwa.
That's what the Bible says. So a child cannot receive salvation because they're already holy and sinless. And they cannot be baptized because those who believe and repent are the ones that are baptized.
Kitabu ya Matendo ya Mitume.
Our Acts tells us so.
Haleluya.
Amen.
Ni wangapi waliobatizwa kwanza na wangali watoto wadogo?
How many were baptized when they were still young?
Mimi nilibatizwaka na niko mtoto kidogo.
I was baptized when I was young.
Sijui siku nilibatizwaka.
I don't remember when I was baptized.
Nilikomalaka tu wakaniambia ushabatiziwa.
I just grew up and they told me you were baptized.
Haleluya.
Amen.
Mama mlibatizwaka niko mtoto kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wote tulipita Ukatolike, wanatubatiza tungali watoto wadogo, maana utaratibu wao unabatiza watoto wadogo.
We all went to Catholic. We were baptized when we were young kids.
Haleluya.
Amen.
Na huku wanakuwa na ile tabia ya kusema wana wababa wa ubatizo, mama wa ubatizo, na unawezi kuungama imani ya wazazi wako kisha unabatiziwa.
And there's a thing called the father baptism, a spiritual mother, spiritual father. And then you can repent in front of them, then get baptized.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini vile tulikuwa tunasoma tunaona kama ubatizo ni wa mtu, wokovu ni wa mtu binafsi.
But the more we understood the Bible, we realized that baptism is for you.
Utasimamaka we mwenyewe mbele ya kiti cha hukumu, mama yako hata kuwaka hapo, pasta hata kuwaka pale, hakuna mtu atakuwaka pale.
While being judged, it's going to be you, and your parents will not be there. It's going to be you against whoever.
Haleluya. Kumbe tunaona kama ubatizo wa watoto wadogo hauko na haufai.
Therefore, we cannot baptize the little kids.
Bwana asifiwe. Na Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa mdunia pamoja, na neema ya Mungu tukakuja mambo ya Mungu pamoja.
Amen. I used to have a friend. We were both in the world stuff. By the grace of God, we also started working for God.
Na sasa tukakuja nchi za Ulaya, akaenda Canada, mimi nikakuja hapa.
We came to European countries, he went to Canada.
Na mwile kuokoka Mungu akamsaidia, akaanja mahuduma na akaanja kuhubiri kila kitu.
And through salvation, he started working for God. He started preaching and all.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwisho akapata magonjwa ya kansa.
And afterwards, he got sick.
Na nilikuwa namwambia ulishaka kubatizwa kwa maji mengi?
I used to ask him, were you baptized?
Yeye aliniambia hawezi akabatizwa mara ya pili, anaamini batizo alibatizwa hivi.
He said they cannot be baptized twice.
Haleluya.
Amen.
Naliendelea kwenye ile msimamo na nikamwonyesha vile iko msimamo sahihi, lazima abatiziwe.
He stayed like that. And I told him how many times that is wrong. He has to be baptized.
Kwa bahati mbaya alikuja kufariki na sikufuatilia kama alibatizwa kwa maji mingi ama pana.
He died. And I didn't look into whether he was baptized with a lot of water or not.
Haleluya.
Amen.
Mimi mwenyewe nilipookoka nilikawia sana kubatizwa kwa maji mengi.
I personally, when I received salvation, it took a very long time for me to be baptized with a lot of water.
Mara niliwaambia hili nimeokoka, lakini kubatizwa sibatizwi.
Because I told them, I am saved, yes, but I am not going to be baptized again.
Hili sitabatizwa. Haleluya.
Amen.
Na wachungaji wa kunizuru waliacha tu vile.
And the pastors did not stop me. They just let me be.
Mafundisho yaliendelea, waliendelea kunihimiza katika huduma.
They kept on teaching me, and they let me work.
Siku msukumo ilikuja kubatizwa, sikujua mimi mwenyewe nikajiombea.
The day was pushed to be baptized. I don't remember how I was ministry.
Haleluya. Walitubeba kubahari, tuko watu wawili tu.
They took us to the lake, only two of us.
Kubatizwa ndio kubatizwa. Lazima mpaka siku Roho Mtakatifu aliniconvict niende nibatizwe.
They forced us baptized to be baptized. The Holy Spirit convicted me to get baptized.
Na nikafunuliwa mengi ya kwamba batizo nibatizwa ningali mtoto, haikukuwa ubatizo sahihi.
And a lot was revealed to me that when the baptism that I received when I was young wasn't right.
Haleluya.
Amen.
Batizo ya watoto hatuikubali.
We do not accept the baptism of kids.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubatizo ya watoto hatuikubali.
We do not accept the baptism of children.
Tunabatiza watu walio wazima.
We baptize grown people.
Haleluya.
Amen.
Maana wokovu ni unatangulia kisha ubatizo unakuja baadaye.
Because salvation comes first, then baptism comes after.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanaobatiza watoto wadogo wanafanya kosa gani?
People that baptize the little kids, what wrong are they doing?
Nani anaweza akaniambia kosa gani? Haleluya.
Amen.
Wanakataa kutii sheria ya Bwana. Hawatii neno la Bwana.
They do not walk by the law of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana katika Biblia yote hakuna mahali walibatiza mtoto mdogo.
Because through the whole Bible, there's nowhere we see that the little kids were being baptized.
Na wakati tulipima kubishana kwa maneno ya Mungu na watu wanaobatiza watoto wadogo, hata nyinyi warokole mmekuwa watu wenye wanabatiza watoto wadogo.
And we tried going against scripture and arguing about that.
Warokole wako wenye wanabatiza watoto wadogo.
The Christians that baptize the little kids too.
Ndio maana hizi imani mzielewe vizuri. Haleluya.
Amen.
Wakatuma tupatia mishari fulani fulani ndani ya Biblia.
They tried giving us verses.
Kulikuwa mlinzi wa gereza alipookoka, aliokoka mlinzi wa gereza aliyokuwa akilinda gereza la Paulo na Sila, nafikiri
The guard that was protecting the cell of Paul and Silas, he was saved.
wakati Paulo na Sila walikuwa katika gereza, Biblia inasema alibatizwa na jamaa yake yote.
The Bible says he was baptized with his whole family.
Haleluya.
Amen.
Lakini hawatuambie kama mwile familia mlikuwa watoto walikuwa miaka ngapi.
But the Bible does not tell us if there were kids in his family.
Hawatufunulie hiyo.
The Bible does not reveal that to us.
Ni wengi waliokoka na majamaa wote na wakabatizwa wote.
There are many people that were saved with their families, but the Bible does not tell us how old those people were.
Lakini Biblia haikufunua kama wale watoto walikuwa na miaka ngapi. Ila linapingana na Mathayo 10:9.
But it goes against with Matthew 10:9.
Kila anayekiri kwa kinywa chake na kuamini ndiye atakayebatiziwa.
Those who accept and declare that Jesus is the Lord is the one to be baptized.
Haleluya. Ili natuonesha kama watoto wadogo hatuwezi kuwa
This shows us that we cannot baptize the young kids.
na hawe tumebatiza wakina Hosea, kwetu ni watoto wadogo, lakini wameshakuwa na umri ya kuamua.
Hosea and them might be kids to us, but in front of God, they're old enough to decide.
Bwana asifiwe.
Amen.
Je, mtu mwenye kubatizwa anaweza akaingia mbinguni?
Can a person that has not been baptized enter the kingdom of heaven?
Maneno magumu hii, lakini kama mnaelewa. Mtu kama Kupitia ubatizo anaweza kaingia mbinguni?
If a person was not baptized, can they enter the kingdom of heaven?
Munipatie jibu wa ndugu.
Give me an answer, beloved.
Mtu aseme sauti mrefu kama hapana ama ndio. Hawezi kuingia mbinguni. Hatuko sasa kwa watu wazima. Mtu mzima ameokoka lakini hakubatizwa, anaweza ingia mbinguni?
Can a grown person that has not been baptized enter the kingdom of heaven?
Anawezi? Wangapi wanasema anaweza?
How many people say that person can enter the kingdom of heaven?
Haleluya. Wengine wote wanasema hawezi.
But the rest of you says no.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taomba niweke hapa nani kidogo. Katika Biblia tunaona mfano wa mtu mwenye aliingia mbinguni kwa sababu ameokoka tu,
In the Bible, we see an example of a person that went to heaven just by being saved, but they were not baptized.
lakini hakubatizwa. Haleluya.
Amen.
Mwizi aliyekuwa msalabani pamoja na Yesu, wakati aliamini Yesu, Yesu akamwambia siku ya leo nitakuwa katika paradiso na wewe.
The thief that was on the cross with Jesus, when he believed in Jesus, Jesus told him, today I will be with you in paradise.
Haleluya.
Amen.
Hakumwambia shuka kwa msalaba uende ukabatizwe.
He did not tell him, get down from the cross and go get baptized.
Aliingia kuingia.
Did he enter the kingdom of heaven or not?
Haleluya.
Amen.
Lakini nataka niwaambie ya kwamba Mungu anasema ni heri kutii kuliko kutoa sadaka.
But I want to tell you this, that God says it's better to obey than to give.
Lazima tutii neno la Mungu.
It is a must that we obey the word of God.
Ukiamini na ni lazima ubatizwe.
If you believe, it is a must that you get baptized.
Hawezi kuamini na ukose kubatizwa.
You cannot believe and not get baptized.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukakosa ufalme.
There is a chance that you might not enter the kingdom of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesikia ulizo sasa na ule mwizi.
I heard the question, someone says, then what about the thief?
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati
There are times,
ni kwa sababu hizi huduma mzifanyake
it's because you don't do these works, and God will ask you about it.
na mtaulizwa sana mbele ya Mungu. Hamkuokoka tu kukaa hivi.
You were not saved just to sit down.
Mungu alikuwa na shabaha juu yenu.
God has a purpose for you.
Haleluya.
Amen.
Mwende mahopitali muhubiri watu, mwende mahali pote muhubiri Injili.
Go in hospitals and preach to people. Go places and preach the word of God.
Unaweza fika mahopitali unakutana mtu iko kwa wakati wa mwisho anataka hata roho,
You can get into a hospital and find a person that is about to die.
na unamwambia juu ya habari za Yesu
And you tell them about Jesus.
na naamini Yesu, na kisha kuamini pale pale anakata roho.
And they believe in Jesus. And after believing and dying right away.
Haleluya.
Amen.
Na hujambatiza.
You have not baptized them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nakata roho. Hautabatiza maiti.
You cannot baptize a corpse.
Haleluya.
Amen.
Sasa kauli si yetu, ni ya Mungu. Lakini mimi naona yule mtu anaweza ingia mbinguni.
But if I
Lakini wewe uliye mtu mzima na akili timamu, kama vile mimi nilikuwa nimetia moyo mgumu ya kubatizwa, ukikufa hapo juu ya moyo mgumu
that person can enter the kingdom of heaven. But like me, who I didn't want to be baptized, if I die because of hardening my heart,
unaweza ukapata shida.
that would be a problem.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukapata shida.
I would have a problem.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuuliza jambo lingine.
I also want to ask something.
Kwa nini tunabatizwa ndani ya maji mengi?
Why do we get baptized in a lot of water?
Niko na waulize kwa sababu ni changamoto zenye tayari ziko na makanisa ya barokole.
I'm asking you this question because these are the things that against each other.
Makanisa kama nyie huko tayari niko nabatiza kukichwa,
There are people that have been baptized on their head only,
wengine wanazamisha umai mingi.
and others have been baptized in a lot of water.
Kwanza hii changamoto nilipata kwa watoto wangu nyumbani,
And this, I learned this from my kids at home, my daughters.
wale wa binti wangu kidogo kwanza, nikapata hii changamoto.
They were arguing about it.
Wakaniuliza sasa, kwa nini sie mchungaji aliendaka tubatiza mkisima,
They asked me, why? Why did the pastor baptize us in a lot of water?
hakutupelekaka ku Yordani, kubahari?
He did not take us to a river.
Na Biblia inasema Yordani.
And the Bible says the river of Jordan.
Na japo wengine mchungaji alisema watafunga safari mpaka Newport News waende kubahari, na pisine ziko, visima viko.
And others say they'll go to Newport News to go baptize at the lake. When we have pools.
Haleluya.
Amen.
Wakasema ubatizo wetu si haiko kweli mpaka tubatizwe msitu tuingie maji.
They said we do not accept our baptism, we also have to be baptized at a lake.
Ile ni kwangu. Haleluya.
Amen.
Na hizi changamoto ziko mu watu wengi na kumitandao ziko, na wengine wanasema ubatizo ya mvisima ni ubatizo ya shetani.
And this discussion is in a lot of people. On social media is there. And a lot of people say that
Ubatizo ya kweli ni mubahari.
the true baptism is in a lake or an ocean.
Haleluya.
Amen.
Na watu hamtakutana nao.
And you see a lot of people like this.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunabatiza maji mengi?
Why do we get baptized in a lot of water?
Haleluya.
Amen.
Na kama sijafika huko, ubatizo ndani ya kisima ni sahihi ama pana?
Before I get there,
Ndani ya maji ndio sahihi ama pana?
Maji yote mengi ni sawa.
any water that is a lot is fine.
Mchapie pasta makofi. Mchungaji alikuwa na neno kabla sijaendelea. Alete kwanza hiyo, lakini tunabakia dakika 5 tu.
Neno langu lilikuwa kuhusu swali la dada yake ya Salima.
I have a word with what Salima asked.
Amesema na yule mwizi.
She also said, what about the thief?
Je, katika majibu yote mchungaji amekupa umeridhika?
Were you satisfied by the answers that the preacher gave you?
Umeuliza swali si vile juu upate majibu, na mchungaji amekupa sehemu ya majibu, umeridhika?
You asked the question so you can receive an answer. And the pastor gave you an answer. Were you satisfied?
Ndio swali. Kama umeridhika, mchungaji aendelee.
If you're satisfied, the pastor can go on.
Hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni. Hakuna uhakika kwamba
Bo, ni kusema hivi, nilikuwa nasema hivi, unaweza kutana na mtu hospitali
I was saying, you can go to a person in the hospital and they accept Jesus.
anakubali kuamini Yesu, lakini hapo hakuna maji.
But there isn't any water there.
Utakatala kumupokeza Yesu kwa sababu hakuna maji ya kumbatiza?
Will you refuse to give them to Jesus just because there isn't any water for them to be baptized in?
Haleluya.
Amen.
Mtache mnasimama hapa sana.
Don't make me stand here for long.
Jambo la pili, unaweza kumbatiza, unaweza anaamini Yesu na anakufa pale pale.
They can receive Jesus and die right away.
Haleluya.
Amen.
Jambo lingine la pili, kama kuna maji hapo pembeni,
The second thing is, if there's water beside you or nearby, baptize them even on their head.
ubatize hata kwa kichwa. Haleluya.
Amen.
Hiyo itakubaliwa
That will be accepted.
kama hakuna maji kabisa hapo.
If there really isn't any water there.
Lakini usimwache aondoke kwa sababu hakuna maji, hawezi kuamini Yesu Kristo.
But don't just let them go like that, because there isn't any water and they can't accept Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie jambo hili.
I also want to tell you something.
Neno la Mungu linasema ya kwamba wokovu unasimama kwanza juu ya kitu kimoja kilicho kikuu,
The Word of God says that salvation stands with something that's huge.
kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako.
Believing Jesus to be God and your Savior, your personal Savior.
Kuamini ya kwamba alikufa na Mungu akamfufua katika wafu na sasa yu hai.
To accept that He died and God resurrected Him from the dead and He's alive.
Ile imani Biblia inasema ukifanya hivyo utakuwa umeokoka.
The faith Jesus, the Bible says, if you accept that, you're saved already.
Haleluya.
Amen.
Ile ndio kweli ya kibiblia.
That's what the Bible says.
Mchungaji, nilikuwa na jibu ya kuongeza pale. Maana ni changamoto ambayo watu
Hiyo ni changamoto.
Kutana nayo na lazima uwe na jibu ambayo iko precise, sahihi. Yesu alipokuwa akifundisha
When Jesus was teaching,
alitupatia agizo
He gave us a commandment
kwamba twende tufundishe
that we should go and teach.
na watu watakapoamini tuwabatize.
And when people believe, we should baptize them.
Lakini yule mwizi aliyekuwa na Yesu wakati alikufa pamoja na Yesu, huo ubatizo ulikuwa hujaanza kazi.
But the thief that was with Jesus, when he died with Jesus, the baptism hadn't really started working just yet.
Hiyo sheria ilikuwa yaanza kazi.
The law had not just started just yet.
Maana Yesu alianzisha hiyo sheria baada ya kutuma yule Roho Mtakatifu.
Because Jesus started the law after sending the Holy Spirit.
Alafu wakaenda kwenye misio sasa, wanatangaza habari njema.
And then they started the mission. They started spreading the word of God.
Wanapoamini wabatizwe sasa, wataokolewa.
And when they believed, they started being They will be saved.
Ndiyo sababu Yesu amemwambia leo hii utakuwa na mimi paradiso.
That is why Jesus told the thief, today you'll be with me in paradise.
Iliamaanisha nini?
Which means when we get baptized, we die and get resurrected with Jesus.
Tunapobatizwa tunakufa na tunafufuka na Yesu. Yesu alitaka kuhakikisha kwamba saa hii unakufa pamoja na mimi na unafufuka pamoja na mimi.
Jesus wanted to say that now you're dying with me and you'll be resurrected with me.
Sema amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mchapie pasa makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tukutane na changamoto kwa mahali mengine mengine.
It is a must that we have a lot of, because there are some things.
Haleluya.
Amen.
Lazima tukutane na changamoto.
It's a must that there's a discussion.
Nimebakilia kuneno nasema ya kwamba ukikutana na mtu anataka kukata roho, usikatale kumkabidhi wokovu.
And I'm still talking about when you see a person that is about to die, do not refuse or hesitate to give them salvation.
Haleluya.
Amen.
Na ingawa nakata roho hata kama hajabatizwa, basi uachie Mungu usihukumu lolote.
And even though they die before being baptized, do not judge anything, let it before baptized.
Maana mahali pengi Biblia imetuambia kwamba wokovu kwanza inasimama juu ya kumwamini Yesu tu peke yake.
Because the Bible also says that the first salvation starts with believing Jesus by itself.
Haleluya. Jambo la pili tulizungumzia sana huko kwenye tulikuwa majini, na muda inaenda, maana tutazungumzia mambo yote.
The second thing, we also talked about where and our time's really passing by.
Kule kwenye pasa amefika tungelipafikia, lakini hatutaweza kuzungumza muda wetu umeisha.
We would have really talked about what the pastor is saying, but we don't have much time.
Haleluya.
Amen.
Lazima ukiokoka ni lazima ubatizwe.
It is a must that after saved, you have to be baptized.
Ile ni kwa watu wazima kama sisi.
That is for us.
Na kama unaangalia ule mgonjwa ngali ndani kapumuzi, hajakata roho, hawezi fika kwenye kisima kwenye maji mengi, kama maji yako pale mbatize.
And if there's a sick person, has that little energy or breath, and they're not able to get to the lake or to go baptized, if there's water, baptize them.
Haleluya.
Amen.
Na tulikuwa kwa habari ya kisima, maji ya kisima na ya maji ya kuteremuka.
We also were talking about water, a lake water or the pool.
Na mchungaji ametujibia kwamba ubatizo zote hizo ni sahihi.
And the pastor said every baptism is accepted.
Na mimi nimesema hizo ubatizo zote ni sahihi.
And I also said both baptism is accepted.
Maana ya ubatizo ni kuzamishwa tu.
Because the meaning of baptism is being put in water.
Ile kuingizwa ndani ya maji ni alama ya kufa, na ile kutoka ni alama ya kufufuka na Yesu Kristo.
Being put in water is a symbolism of dying, and coming out is a symbolized being resurrected with Jesus.
Zile ubatizo zote ni sahihi.
Both baptism is right.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamalizia na hili neno.
I am finishing with this word.
Nilifuata mhubiri mmoja juzi, kama sio juzi ni jana, alikuwa kwenye mitandao na alikuwa anahubiri ya kwamba kila ubatizo ambayo imefanyika kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, hiyo si ubatizo ya kweli.
I was watching a preacher. He was on social media. He was saying that every baptism that was done in the Father, the Holy Spirit, and the Son of God is not true.
Haleluya.
Amen.
Na washabiki wengi na makanisa makubwa.
And he has a lot of followers and a lot of churches behind him.
Ndio maana nimewaambia hizi ni changamoto zinataka tuelewe.
And that is why I told you there's a lot of discussion going on around.
Huyu alipana maverse mingi kibiblia.
He gave a lot of verses from the Bible.
Haleluya. Na alikuwa kwenye mtandao.
Amen. And he was on social media.
Na ni mchungaji mkubwa na watu wengi na makanisa.
And he's a pastor. He has a lot of churches.
Haleluya.
Amen.
Mrokole kabisa, sababu alisema mrokole sio Branham. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alisema hiyo batizo sio ubatizo sahihi.
He said a baptism that is done in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Na yeye akasema ubatizo ulio sahihi ni ubatizo kwa jina la Yesu.
He also said the true baptism is the baptism that is done in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Nilikubaliana naye kwa jambo hili moja tu.
I only agreed with him on one thing.
Alionyesha kama katika Biblia hakuna mahali kokote walibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
He said that in the Bible, there is nowhere in the Bible that it says that baptize in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Mitume wote walibatizwa kwa jina la Yesu na walibatiza kwa jina la Yesu.
All the disciples were baptized in the name of Jesus only.
Na waliamuru watu wabatize kwa jina la Yesu.
And they also told us to baptize people in the name of Jesus.
Na yeye anaelezea watu ya kwamba hii ubatizo, Yesu akasema na mkawabatize watu kwa jina.
And he tells people that Jesus said, baptize people in the name.
Ile jina ndio anakorogea watu tu.
And that name is what's confusing people.
Anasema baba sio jina, wa baba ni wengi, mwana sio jina, wana ni wengi, na Roho Mtakatifu sio jina, maana roho ni nyingi.
He said the Father is not the name. There's a lot of fathers. And the Holy Spirit is not a name because there's a lot of spirits.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana niliwaambia vitu mvielewe vizuri.
That is why I'm telling this so you can understand it well.
Hizi ni nyakati zenye wengi watatoka katika imani yao ya kweli.
We're living in times where people are bringing their own beliefs and faith.
Kuna kidole pale.
There's a hand there.
Saa zangu zimeisha haraka sana, dakika moja tu.
Ask a question. You have Minute.
Amen.
Nakia kuona mkitabu cha Luka Mtakatifu mstari wa 12, 16 inasema hivi: Yohana akajibu akawaambia wote, kweli mimi ninawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulegeza kidambu ya hapa ni Kiswahili kingine ya viato vyake.
Kiatu chake.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa nasikia mchungaji anatuambia kwamba ule pastere, ule mchungaji kama ni bishop kama ni nani, anasema kubatiza ni kubatiza kwa jina la Yesu Kristo, lakini mkitabu hapo tena wanasema ya kwamba atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja atakuja kuwafundisha ubatizo wa moto na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
I will teach you one day about the baptism of the fire and the Holy Spirit.
Ni tofauti na ubatizo umepitia siku ya leo.
It's different from the baptism that happened today.
Haleluya. Zaidi sana ni ubatizo wa mateso, maana kisha hapa mnapitia changamoto nyingi.
After here, there's a lot of things that you're going to go through.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama hiyo tutaifikia huko mbeleni, hatua kwa kwanza kwa ile.
Mother will talk about it one day. We'll talk about it.
Huyu akaendelea kusema ya kwamba
And this person kept on saying that.
akasoma Matendo ya Mitume, hakuna jina lingine lililopewa mbinguni, duniani na kuzimu, kila goti lipige kwa jina la Yesu.
He read in Acts, heaven and earth and every knee will bow in front of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kabisa kama hakuna jambo litafanywa pasipo kufanya kwa jina la Yesu.
Which means that there's nothing that can be done without saying the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu ana sheria na sheria.
Is this person right or not?
Hajakuwa na sheria.
Bwana Yesu asifiwe.
Hajakuwa na sheria.
Amen.
Ubatizo kwa jina la Yesu ni ubatizo sahihi, si ubatizo sahihi?
Is the baptism that's done in the name of Jesus only right or not?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi kile hawakuamini Yesu.
In those times, they did not believe Jesus.
Na wakaambiwa waamini Yesu Kristo alafu wabatizwe katika uwezo ule wa Yesu Kristo.
And they were told to believe Jesus Christ and be baptized through the strength of Jesus.
Lakini Yesu Kristo ni mtume tu, ametumwa
But Jesus was also sent by his sender and the person that leads the church.
na anayemtuma na anayeongoza kanisa, ambao ndio walitumwa waende wakabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
And that is why they were sent to baptize in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Alafu ukienda kuchokonyoa katika Biblia
And if you really look into the Bible, without having the Holy Spirit, you're lost.
bila kuwa na Roho Mtakatifu unapotea. Lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu
But by the help of the Holy Spirit, if you look for the truth, you find it.
ukitafuta ukweli utaupata ukweli. Ndio hivyo, Mungu atubariki.
That is all. May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Najua maneno haya kila mtu ana vile ngiza anayasikia.
I know these words. We're all taking it differently.
Haleluya.
Amen.
Mtego wengine ni mkamata nani? Sasa nikamkamata mzuri.
Where I really cut him,
Hawaamini Utatu Mtakatifu.
he does not believe into the Trinity.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa kwenye Yesu anatuambia Marko 16 alituonesha tayari ile Utatu Mtakatifu.
And where Jesus tells us in Mark 16, he showed us the Trinity.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ya kwamba hao watatu ndio wanafanya Mungu kwa ukamilifu wake.
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. That these three make God himself.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaposema Yesu Kristo, tayari katika Yesu hao watatu wanaunganishwa.
And when we say Jesus Christ, we're already saying through Jesus there's the Trinity.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hata mtu akibatiza kwa jina la Yesu hajakosea, maana mitume walibatiza kwa jina la Yesu na waliahidi watu kubatiza kwa jina la Yesu.
Therefore, when a person is being baptized in the name of Jesus, they're not wrong because the disciples already baptized in the name of Jesus. And they told us to go baptize people into the name of Jesus.
Haleluya. Na yule mwenye anabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu hajakosea, maana hii ni ahadi Yesu aliyotuachia, na hapa Utatu Mtakatifu unatimilika.
And those who are baptized in the name of Jesus, the Father, the Son, and the Holy Spirit, they're not wrong. Because that is the promise that Jesus left with us. And the Trinity is being fulfilled.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu aliagiza watu wote warudi tena kubatizwa.
He told everybody to go baptized again.
Kwa nini tunaleta hizi changamoto?
Why do we keep creating this confusion?
Nyinyi wote mnafuataka mitandao hapa.
You all follow things on social media.
Na watu wengi wako nachanganyikiwa na mahubiri ya kumitandao.
And there are a lot of people that are being confused because of social media.
Haleluya. Na tukiwaficha hivi vitu hapa, mtavifundishwa huko.
Amen. And if we hide these things from them, you guys will be taught about it over there.
Na bila kupata msaada, imani zenyu zitacheza.
And if you do not receive help, your faith will be shaken.
Haleluya. Shika ulicho nacho, mtu asikupokonye.
Hold tight what you have. Do not let anybody take it from you.
Mungu awabariki.
And God bless you.
Tulikuwa tungali na hatua mrefu, lakini saa zetu zinaisha.
We still had a lot to talk about, but we don't have much time.
Kulikuwa hatua ya kusema ya kwamba wokovu unalindwa.
There's a step that says salvation is protected.
Haleluya.
Amen.
Wengi wanadhani wakisha kuokoka imeisha.
A lot of people think that be baptized, it's over.
Na wengi wamejikuta wamerudia tena muile kambi ya adui.
And then they find themselves going back into the kingdom of the enemy.
Wokovu unalindwa.
Salvation is protected.
Jambo lingine, tutashinda kwa maombi.
Another thing, we will only defeat prayers.
Pasipo maombi hautasimama katika safari ya wokovu.
Without prayers, you cannot stand firm into your journey of salvation.
Haleluya.
Amen.
Jambo lingine la kufuata, adui ya kwanza ya wokovu ni mwili wako.
And another thing, the first enemy of your salvation is your body.
Ndio unashindana na roho.
It is what you go against.
Na ndio utashindana kile ambacho tumetupokea siku ya leo.
It goes against your spirit. And that is what we all go against.
Mungu akitusaidia tutaendelesha huko mbele.
If God help us, we'll keep teaching about it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo Yesu hatuwezi weza.
Without Jesus, we're incapable.
Pasipo maombi hatuwezi weza.
Without prayers, we're not able.
Pasipo Mungu kutegemeza hatuwezi weza.
Without repenting, we're not able.
Ningeliomba wale wanajisikia walikuwa na haja kuwa dhaifu,
I would ask for those who feel weak
hasa katika maombi, katika kusoma neno la Mungu, katika safari.
in prayers, in reading the Word of God, in the journey.
Paulo alisema ninatamani kutenda mambo mazuri, lakini mabaya yanatangulia.
Paul said, I want to do good things, but bad deeds come before it.
Kwa mtu mwenye anajizuiza, anashtuka tu, nilisema sitasema bongo tena, nishasema bongo.
There are people that stop themselves. They find that they say, I promised God that I will never lie, but I lie again.
Nilisema sitaongeza teta tena, nimeisha teta.
But I said I will never do it again, and I've done it again.
Nilisema sitaongeza tukana tena, nimeisha tukana.
I said I will never curse people again, and I've already done it again.
Nilisema sitaongeza hukumu tena, nimeisha hukumu.
I said I will never judge again, but I'm judging again.
Mkuye hapa tuombe. Haleluya.
Come here so we can pray together.
Kuya hapa tuombe.
Come forward so we can pray together.
Kama iko kule mkuje tuombe.
And if there are people like that, you should come forward so we can pray.
Mungu aendelee kutegemeza katika safari na Mungu aendelee kututia nguvu.
So God can keep fixing you into the journey. And so God can keep strengthening us.
Haleluya.
Amen.
Niliwaambia wokovu wetu unakamilika siku tunamlaki Yesu mawinguni.
I told you that our salvation will be fulfilled once we go with Jesus in heaven.
Ili ni somo ndefu sana, Mungu atusaidie kusema tulimalizake.
This is a very long teaching, so may God help us so we can be able to finish this teaching.
Maana kuna mambo mengi hapa katikati naomba tunajifunza. Lazima tusimame imara katika safari.
We must stand firm in our journey
Hata mmoja siku ile katikati tusikose kumlaki Mungu.
so that nobody within us won't be able to see God.
Naomba wachungaji wakuje tuombea watu.
I ask the pastors to come pray for people so God can fix them in their journey.
Mungu awategemeze katika safari. Mungu awavike tena nguvu mpya za Roho Mtakatifu.
So God can strengthen them.
Mungu aendelee kuumba tabia mpya ndani mwao, washiriki tabia ya
So God can keep building in them good deeds.
Mungu
kimungu katika
So they can work
mwema,
maisha yao, na
in God and go with God in their lives.
Mungu yu mwema,
wapee mwisho mzuri kuliko mwanzo.
So God can give them good end than the beginning.
Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Mungu yu mwema, oh Mungu yu mwema, oh Mungu yu mwema, yu mwema sana.
Tunaenda kuomba. Tuko mbele zako Mungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa mafalme, kimbilio la vizazi vyote, Alfa tena Omega, Mungu unayeokoa, na hakuna yule anaweza akaokoa katika mikono yako.
Ndiyo Baba, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako Mfalme, tuko mbele zako Jehova, tuko mbele zako Jehova kujifunza neno lako, neno la uzima, neno la wokovu, neno la kutuongoza katika safari.
Ni nani aliye kama na wewe?
Mfalme wa wafalme, tumesikia neno lako, tumesikia mafundisho ambayo yanatulinda Baba na ulimwengu wa giza na mitego ya ulimwengu wa giza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hili ni taifa lako ambalo umeniambia ya kwamba kabla hujaumba misingi ya ulimwengu uliwajua na tena ukawachagua ili waweze kuwa wana wako na wewe uweze kuwa Mungu wao, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai.
E Mungu mfalme, e Mungu mtakatifu, e Baba wa kweli, e Baba uishie mahali pa kuinuka, hakuna Baba mwingine, hakuna Mungu
Amua waliloliamua, Haikukuwa kwa mapenzi yao, bali ilikuwa kwa mapenzi yako.
Wa kweli ila wewe peke yako. Ona neno lako limepita mbele yetu, watoto wako wamejikuta walikuwa wamekwisha kudhaifuka katika safari hii ya kwenda mbinguni.
Si kwa bure wako mahali hapa, si kwa bure Bwana walikuamini, ni kwa sababu uliwajua, ni kwa sababu uliwaita toka mataifa, ni kwa sababu uliwaokoa katika jina la Yesu.
Sasa wako mbele zako kuomba msamaha mbele zako, mahali wameenda kinyume na mapenzi yako. Tunawasamehe, wasafishe, waoshe.
Wanatamani siku ile waweze kukuona, wanatamani siku ile wakulaki mawinguni, wanatamani wairithi ahadi ile ulioahidia, ambayo ni ahadi ya uzima wa milele.
Rehema zako Jehova, rehema zako Mfalme, rehema zako Mtakatifu, rehema zako Mkombozi. Mahali pa kuinuka, tunakuja mbele zako, tunaanguka kifudifudi mbele zako, Mfalme wa wafalme, Mtakatifu wa watakatifu.
Wewe ni Mungu unayeahidi, na katika ahadi zako hamukuwake hapana, bali munakuwaka ndio, katika jina la Yesu.
Baba ushie mahali pa kuinuka. Baba, tunaomba rehema zako, rehema zako kwa kanisa lako, wavuvie tena watoto wako nguvu zako, nguvu mpya, nguvu za kusimama, nguvu za kuendelea na wokovu.
Wana wanavaa mwili katika mwili hawawezi, wao wenyewe hawawezi.
Mahali wameteleza katika wokovu, mahali wameenda kinyume katika wokovu, Baba tunawaombea rehema zako, rehema zako, rehema zako Baba, rehema zako Mfalme, rehema zako, rehema zako Mfalme, rehema zako.
Ndio maana Yesu kasema katika Yohana 15 ya kwamba hakuna jambo lile lolote mtaliweza pasipo mimi kuwawezesha. Ndio maana wameshuka mbele zako, wao wamenyenyekea mbele ya uso wako, wakitamani washike tena mkono, wakitamani tena uwaimarishe.
E Baba ushie mahali pa kuinuka. Hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine kama wewe, bali tunaomba Baba, nguvu zako, rehema zako ziwe pamoja nasi.
Ewe Mungu ambaye unatiaka nguvu miguu iliyolegea, naomba tena wategemezwe na wewe, naomba tena waimarishwe na wewe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Hakuna Mungu mwingine, hakuna Baba mwingine, hakuna Jehova mwingine ila wewe Baba uishie mahali pa kuinuka. E Baba uishie mahali pa kuinuka. Tunakuja mbele zako Baba, tunashuka na kuanguka Baba kifudifudi mbele zako, Mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, tunaanguka mbele zako, tunasema rehema zako kwa kanisa lako, rehema zako kwa watoto wako, warudishe tena kwenye kifua chako Baba, warudishe tena katika upendo wa kwanza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nyakati tunaziishi ni nyakati za hatari. Tazama ulimwengu na yumba yumba, ulimwengu umelewalewa, tayari unasikia kutoweka. Wana walio wako tu ndio watakaosimama. Ndio maana ninakuomba katika nyakati hizi za mwisho, Bwana uwaimarishe, Bwana uwatie nguvu, Bwana uwatengeneze, achilia tena nguvu za Roho Mtakatifu zipate kuwatawala vilivyokuwa vimekufa ndani ya maisha yao, acha vipate tena uhai katika jina la Yesu.
Oh, haleluya! Asante Mungu, asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Baba ushie mahali pa kuinuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe unatupenda, wewe unatujali, wewe unatupenda, wewe unatujali daima na daima.
Ikiwa ni upendo ulikuwa umepoa, ikiwa ni kusoma neno lako lilikuwa limepoa, ikiwa ni maombi yalikuwa yamepoa, ikiwa ni matendo mazuri yalikuwa yamepoa, Bwana, ninaomba tena yapate uhai.
Asante Mungu kwa neno lako. Haleluya. Asante Baba, asante Mungu, asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Mungu ushie mahali pa kuinuka. Baba karibu, Baba Jehova, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine ila wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Maana mwenyewe umesema wewe ni mzabibu na sisi ni matawi, lakini tawi lisilozaa matunda litatolewa na kutupwa chini, litakanyagwa kanyagwa na hata litachomwa kwa moto.
Baba tunakuita, Baba tunaita uwezo wako Baba, uwe pamoja na watoto wako, rehema zako, futa majina yao kwa kitabu cha hukumu, andika majina yao kwa kitabu cha uzima wa milele, uwarudishe tena Baba katika ule ubatizo waliobatizwa Baba, bubujika tena ndani yao, watie nguvu waweze kusimama Baba katika wokovu wao.
Bwana, wasingelikuwa matawi waliokauka, bali wawe matawi mabichi ambao wameshikamana na wewe katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, wapeye kuzaa matunda ya wokovu katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Mungu, asante Baba, asante Jehova, asante Mfalme, asante Mkombozi, kwa kuwa wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Jehova, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Neno lako linaniambia ya kwamba tunapookoka, Roho Mtakatifu anaumba tabia mpya ndani mwetu. Acha ule mtu wa kale aendelee kutoweka na kupotea na mambo yake, na mtu mpya aendelee kupata nguvu katika jina la Yesu.
Oh, haleluya! Asante Yesu, asante Yesu.
Maandiko yananiambia tunapokuamini tunashiriki tabia ya kimungu ndani mwetu.
Haleluya.
Acha Bwana tabia yako ndiyo sasa itawale ndani ya mioyo ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu Kristo.
Waliotembea katika machukizo waendelee kutembea katika kukupendeza, maana ni katika hiyo siku ya mwisho watakuona, siku ya mwisho watakaribishwa katika ufalme wako, siku ya mwisho watakulaki mawinguni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya. Asante. Asante Yesu.
Umeniambia wamepita hukumu, wameingia uzima. Wapatie uzima wa milele, wapatie mwisho mzuri kuliko mwanzo. Ni katika jina la Yesu Bwana tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Tunaenda kuomba kwa wagonjwa. Kama wewe mgonjwa utabaki, yeye ambaye si mgonjwa anaweza kaya.
Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakuja tena mbele zako, tunaleta wagonjwa ambao wako mbele zako, unawajua, unawaelewa.
Bwana, tumewainulia mikono yetu, maana haya ndiyo mamlaka yenye umetupatia, nao ni katika kitabu cha Waroma 16 ya kwamba wale wote watakao kuamini na kubatizwa, hakika mamlaka haya yatatembea pamoja nao.
Baba Mfalme mtakatifu, tunakuja tena tukiamini kwamba wewe unaponya, tunaamini kwamba wewe unaponya, tunaamini kwamba wewe unatenda miujiza saa kwa saa.
Watakapoweka mikono yao juu ya wagonjwa, wagonjwa watapata kuponyeshwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, kwa saa hii tunaleta wagonjwa mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Mungu wetu mtakatifu, neno lako linasema tutanyoosha mikono kwa wagonjwa nao watapokea afya.
Kila madhaifu yaliyokumba afya ya mama mtu ninayeamuru kutoweka, nayeamuru kunyonyokea katika jina la Yesu.
Tunaamuru afya katika mama huyu kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote yatoweke, kila nguvu zote ambazo zimeandama maisha yake ziangukie chini, minyororo iliyofunga maisha yake iangukie chini, na kama ameshuka kwa ajili ya ndugu yake, ndugu yake kwa imani apokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea afya, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, inaamuru katika mamlaka na uwezo uliotupea, kila madhaifu yaliyotawala ndani ya mwili yatoweke na kupotea katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunamleta mjakazi wako, ameanguka kifudifudi sababu anaamini kwamba katika mikono ya watumishi wa Mungu kuna baraka, kuna nguvu za kuponya, sababu ndivyo neno lako linasema kwamba tutanyoosha mikono kwa wagonjwa nao watapona.
Pokea uponyaji, pokea afya, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Pokea, pokea uponyaji wa magonjwa kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, asante.
Kila minyororo iliyofunga maisha yako iangukie chini kwa jina la Yesu. Moto mtakatifu ushuke kwanza kichwa hadi miguu kwa jina la Yesu, uwe huru. Asante Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni mtakatifu, Mungu wetu mtakatifu. Kwa imani ya watoto wako, acha Roho Mtakatifu, acha nguvu za mbingu, acha moto wa mbingu, acha damu ya Yesu waonekane, acha waguse kwa jina la Yesu. Baba, tunanyoosha mkono hata wale walio mbali wako kwenye mateso ya magonjwa, tunawaombea Mungu, mkono wako wakute mahali walipo, walio katika hospitali, walio katika manyumba zao kwenye vitanda. Baba, mkono wako waguse, uwaponye kwa jina la Yesu, uwaponye magonjwa ya kila aina. Mmesema tutanyoosha mikono kwa wagonjwa nao watapona, hata kama tukila sumu, hata tukila vitu vya kuisha, Baba utatuponya. Asante, acha uende kutenda miujiza kwa wote, watoto wadogo wasiojua kujitetea, walio wagonjwa waguse kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, kwa kuwa mvua yako inanyeshea wazuri na wabaya wote, mvua yako inafika. Kwa hiyo unapowagusa hawa, unapomgusa mama huyu, unapomgusa baba huyu, unapomgusa kijana huyu, unapomgusa dada huyu, Baba, hata na mwingine ambaye yuko mbali, Baba wende umguse. Asante, tunaomba na kushukuru kwa kuwa tunaenda katika nyayo zako. Ni wewe umetenda miujiza mikubwa na ukatuamuru tutatenda miujiza, Baba, tukiwa katika imani. Baba, asante kwa yote, tunashukuru ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia neno zuri ambalo linatusaidia kwa maisha ya mbele. Tunaposimama kuwafundisha, tunawafundisha ili mjue ukweli ni upi. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wanaenda kupekua Biblia ili kutafuta upinzani tu, na mchungaji amesema huyu mtu aliyekuwa anahubiri, nilipoenda kumfuatilia sana nikakuta hawaamini Baba, hawaamini Mwana na Roho Mtakatifu. Hapo ndo kuna upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atuhurumie sana. Kwa hiyo akikuletea neno kama hili, lazima ubatizwe katika jina la Yesu Kristo. Unamwambia umeyatoa wapi? Una malengo gani? Hawa watu wanatafuta tu kujikokotea watu. Na nina huzuni sana kwa watu au wa mitandao, kama vile mchungaji amesema, maneno mamoja wanayafundisha ya kweli, wanachanganya na mengine ya kujitafutia sifa ili watu wawe nyuma yao na kudharaulisha wale wengine waliofanya kazi za Mungu. Mimi ukija kwangu ukasema nimebatizwa kwa maji mengi, kama ulibatizwa kwa Sabato, kama ulibatizwa wapi, kwa maji mengi, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Sina mamlaka tena ya kubatiza mtu mara hii. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo ni huu. Kwa hiyo Mungu anakupa kipawa, unapanuka, unakuwa msemaji, alafu unaanza kupotosha watu, ni vibaya. Ubatizo ni huu wa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani yangu na kwa imani ya kanisa la Free Methodist Church, ni ubatizo wa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hatuna imani nyingine, na tunajaribu kuwaonyesha utofauti huu ili msiangukie kwenye mitego huko mbele. Asante na Mungu atubariki.
Mungu yu mwema, yu mwema sana. Ndiyo Bwana, tunasema tena asante Mtakatifu. Uko Mungu mwema na Mungu mzuri. Bwana, unatupenda tofauti na jinsi wanadamu walivyotupenda. Wewe unayetupenda tawala, tumekusanyika leo kwa wema wako. Ndio sababu Bwana tumeanza vizuri na sasa tumemaliza vizuri. Mahali alipotoka aliacha amani salama, atakaporudi tena amani iwe tele. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na kila mmoja wetu. Amen.